Ukosefu wa soko umekuwa kero kubwa kwa wakulima wadogo kutokana na hasara wanayopata hasa baada ya mavuno. Na ili kukabiliana na hali hii, baadhi ya wakulima sasa wameanza kujihusisha na kilimo cha mkataba ili kuhakikisha wanapata soko la uhakika. Denis Otieno anatujuza mengi katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Kwa mwendo wa aste aste, Michael Ouma na mwenzake wanabeba kreti hii ya nyanya ambazo zimevunwa kutoka shambani mwao. Zao hili linaelekea moja kwa moja hadi kwa masoko ya Kiambu na Nairobi. Michael ni miongoni mwa wakulima wachache ambao wametia kandarasi kati yake na wanunuzi katika kilimo cha mkataba.
Kwa wiki tunapata kuvuna kiasi kama cha kilo 400 za nyanya. Kilo moja tunauza kwa sasa kwa shilingi 70.
Katika kilimo hiki, mkulima na mnunuzi hutia saini kandarasi kununua bidhaa za kilimo katika kiwango, wakati na bei waliokubaliana. Kupitia ufadhili kutoka wakfu wa KCB, Michael alianzisha kilimo chake mwaka 2017. Anasema kuwa kilimo cha mkataba kimemwezesha kujipanga na vilevile kupanua biashara zake mbali na kilimo.
Imetufaidi kwa vile hatuna woga wowote mahali tutapeleka mazao yetu baada ya kuvuna, sababu mwenye tuliandikishana na yeye katika hii mkataba anakujia nyanya papa hapa tu kwa shamba. Kwa hivyo mimi nimebakia tu nishughulikie nyanya zangu, nihakikishe ziko safi na poa, alafu kazi yangu imeishia hapo.
Swala ambalo mkulima mwenza Elizabeth Okulu anatambua.
Hiyo contract ilikuwa inasema nyanya zenye watakuwa wanachukua ni grade 1 na grade 2 zote.
Una jicho ingine hapa inakuja kuangalia na kuambia, "Hey, hapa mzee, lazima turekebishe hapa," because ile quality una expect that watu wenye una supply wataichukua, kama haikuji, then as the person mwenye ana contract hata yeye anasuffer, si ndio? So it makes the farmer anakuwa more conscious vile anakuza hiyo mimea.
Hata hivyo, kilimo cha mkataba kimekosolewa na baadhi ya wakulima wanaowashtumu wanunuzi wengine kwa kukaidi kandarasi hasa baada ya muda mrefu. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.